Ni machozi, habari za kusikitisha mno. Jukwaa la uchekeshaji katika taifa letu la Kenya linahuzunika. Habari tunazozipata hivi punde, habari za kifo chake comedian maarufu KK mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina lake kama Zakaria Kariuki, ambaye alitambulika kwa kuiga naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua kwa ustadi wake mkubwa, amefariki usiku wa Jumatatu akiwa hospitali ya Kiambu Level 5 Hospital baada ya kuugua kwa muda mfupi. Habari hiyo ilitangazwa kupitia mtandao wa Facebook baadhi ya wachekeshaji maarufu nchini wakisema, "We are heartbroken to announce the sudden demise of Zakaria Kariuki aka Mr KK mwenyewe. He passed away yesterday evening while undergoing medical attention at Kiambu Level 5 Hospital." Tuko Kenya pia imeripoti kuwa alikuwa akipitia maumivu ya kifua baada ya kufariki, jambo lililowatumbua moyoni mashabiki wake wengi. Akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 1 TikTok na mamia elfu kwenye mitandao ya Facebook, KK mwenyewe alikuwa miongoni mwa waigizaji wa vichekesho wanaotambulika nchini. Kifo chake kimewaletea huzuni wapenzi wa kazi zake, wenzake wa wanahabari na jamii kwa ujumla. Msikilizaji wangu, nisaidie kabisa kutuma rambirambi na pole zetu kwa familia mzima ya KK. Ni Mungu ailaze roho yake mahali pema. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi.